Dear learners, I'm so grateful to introduce to you the Bridging Course Program. The Institute of Adult Education, we are so much grateful for CORE's financial support in funding this program. The overall aim is to develop this Bridging Course Program with the aim of establishing a linkage between non-formal and formal education. We developed modules in form of print media. This video-based module will facilitate smooth learning. I welcome you to follow the videos.
Ndugu mwanafunzi, karibu tujifunze moduli ya kufahamu kanuni za chakula na lishe. Leo tunaangalia somo letu la kwanza ambalo linahusu kutambua na kutumia taarifa sahihi kuhusu virutubishi vilivyomo kwenye chakula. Naitwa Mwalimu Doto Simon, karibu sana tujifunze. Tutaangalia utangulizi wetu. Ndugu mwanafunzi, kuna virutubishi zaidi ya 40 ambavyo ni muhimu kwa afya. Endapo mwili utakosa kirutubishi kimojawapo, mtu hatakuwa na afya bora na hivyo mwili wake kushindwa kuhimili maradhi na pia kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa usahihi. Virutubishi vingi havitiliwi maanani na wataalamu wa lishe, hivyo matatizo ya upungufu wake mwilini hayatambuliki. Katika somo hili tutajifunza baadhi ya virutubishi hivyo ambavyo ni muhimu. Ndugu mwanafunzi, tunategemea kupata matokeo yafuatayo baada ya kujifunza moduli hii: kwamba utaweza kueleza maana ya chakula, lishe, virutubishi na utapiamlo. Utaweza kufafanua aina za virutubishi na umuhimu wake mwilini. Utaweza kueleza vyanzo mbalimbali vya virutubishi. Pia tunategemea utatambua athari na ufumbuzi wa matatizo makubwa ya kilishe katika jamii. Utaweza kueleza athari za kutotambua umuhimu wa taarifa sahihi kuhusu virutubishi. Na pia utaweza kueleza madhara yatokanayo na lishe duni katika jamii, mfano utapiamlo. Na pia utaweza kueleza njia sahihi za ufumbuzi wa matatizo yatokanayo na lishe duni. Ndugu mwanafunzi, naomba tuanze kwa kuangalia maana ya istilahi zifuatazo. Tofautisha maana ya maneno yafuatayo: chakula, lishe, virutubishi na utapiamlo. Naomba tuanze kwa kuangalia maana ya neno chakula. Tunaposema chakula, tunamaanisha kwamba chakula ni dutu au kitu chochote kinacholiwa kwa madhumuni ya kuupatia mwili virutubishi ambavyo ni muhimu kwa afya. Lishe ni jinsi au namna mwili unavyosaga, unavyoyeyusha, unavyofyonza na hatimaye kutumia virutubishi vinavyotokana na chakula ili kuupa mwili nguvu, joto, kuulinda mwili dhidi ya magonjwa na pia kuujenga mwili. Virutubishi ni viini vidogo vilivyomo kwenye chakula ambavyo hufyonzwa na mwili na hatimaye hutumika ili kuupa mwili nguvu, joto, kuulinda na kuujenga mwili. Utapiamlo ni neno linalojumuisha hali au matatizo mbalimbali ya kiafya yanayowapata watoto na watu wazima kutokana na lishe duni. Ndugu mwanafunzi, kuna maana mbili za utapiamlo. Maana ya kwanza ni ile inayozingatia kifiziolojia na maana inayozingatia kazi zinazofanyika mwilini. Maana inayozingatia kifiziolojia iko aina mbili. Ziko hali mbili.
za matatizo ya kiafya zinazoweza kusababishwa na upungufu wa kirutubisho kimoja au zaidi katika mwili. Kwa mfano, tunapomwona mtoto mwenye utapiamlo, tunaona dalili fulani kwenye mwili wake. Tumbo linakuwa kubwa sana, nywele zake zinakuwa nyepesi, nyekundu, na pia afya yake inakuwa ni dhaifu, anakuwa amekonda. Huyu amekosa baadhi ya virutubisho muhimu katika mwili, kwa mfano hasa hasa kirutubisho cha aina ya protini. Lakini kirutubishi kinapokuwa kimezidi mwilini, tunaona dalili zifuatazo kwa mtu ambaye virutubisho au kirutubisho cha aina fulani kimekuwa kingi zaidi katika mwili wake. Kwa mfano, tunaweza tukamwona mtu ana kitambi, tukasema fulani mnene, ana afya nzuri, amenenepa. Sawa, ni kweli amenenepa, lakini ile sio afya, ile ni shida. Kuna kirutubishi ambacho kimekuwa kingi zaidi kwenye mwili, ambacho inaweza kaa ni wanga au protein imekuwa ni nyingi katika mwili, na hivyo kusababisha mrundikano wa virutubisho fulani sehemu katika mwili na kufanya mwili uvimbe au uwe mkubwa kama unavyoona tumbo linavyokuwa kubwa, na tunaita kwamba mtu huyu ana kitambi. Huyu kirutubisho kimoja kimekuwa ni kingi zaidi katika mwili. Maana inayozingatia kazi zinazofanyika mwilini ni hali inayoathiri utendaji wa kazi mwilini, hivyo kusababisha mwili ushindwe kufanya kazi ipasavyo, kama vile kuathiri ukuaji wa mtu au mtoto, kufikia uzito mdogo, unyonyeshaji, kinga ya mwili na uwezo wa mwili kukabiliana na maradhi. Ndugu mwanafunzi, sasa tuangalie aina ya virutubishi na umuhimu wake katika mwili. Ndugu mwanafunzi, taja virutubishi unavyovifahamu ambavyo ni muhimu katika mwili. Ndugu mwanafunzi, virutubishi ambavyo ni muhimu mwilini ni hivi vifuatavyo. Kirutubishi kinachoitwa protein husaidia kuujenga mwili. Hiki ni kirutubishi ambacho ni muhimu sana katika ukuaji wa mwili wa mtoto au binadamu. Kuna kirutubishi kingine kinachoitwa mafuta. Hiki kazi yake kubwa ni kuupatia mwili nguvu na joto kwa wingi. Mtu anapokosa kirutubisho hiki cha mafuta, mwili wake unakuwa hauna nguvu na hata joto lake linakuwa liko chini. Kirutubishi kingine ni wanga, ambacho hiki kazi yake kubwa ni kuupatia mwili nguvu. Na pia tunaangalia kirutubishi kingine ambacho ni madini. Madini yanasaidia kulinda mwili dhidi ya maradhi na kuimarisha mifupa kwenye mwili. Kwa mfano, unaweza ukamkuta mtoto anakuwa, lakini baadaye unamkuta miguu imepinda. Huu unaitwa ni ugonjwa wa beriberi. Huu ni ugonjwa unaotokana na upungufu wa madini aina ya calcium. Mtu anapokuwa amekosa kirutubishi hiki, mifupa yake inakuwa laini, na ndio maana unakuta inakuwa ni rahisi kuvunjika, lakini pia ni rahisi kupinda. Tunapomwona mgonjwa kama huyu, tunaweza tukafikiri labda ni mtu amezaliwa na shida hiyo, lakini la hasha. Wengine ni inatokana na upungufu wa madini, na hasa madini aina ya calcium. Kirutubisho kingine ni vitamin, ambacho huulinda mwili dhidi ya maradhi, husaidia kutengeneza chembe za damu. Vitamini inasaidia kung'arisha ngozi ya binadamu na pia kulainisha ngozi yake iwe laini. Unaweza ukaangalia katika maeneo mbalimbali katika jamii zetu, Ukiangalia watu wanaotoka kwenye mikoa ambayo matunda kwao ni haba, hawali sana matunda, mara nyingi unakuta ngozi zao ziko rafu, yani haziko laini, kwa sababu wamekosa kirutubishi hiki cha vitamini kinachotokana na matunda na mboga mboga za majani. Kwa hiyo hiki ni muhimu sana katika mwili kwa sababu kinasaidia kwanza mwili usishambuliwe na magonjwa, kutengeneza damu, kung'arisha ngozi na kufanya ngozi iwe laini. Pamoja na virutubisho hivyo, ili mwili uweze kufanya kazi yake ipasavyo, pia tunahitaji maji na nyuzinyuzi, yani fibers. Maji ni muhimu sana katika mwili wa binadamu kwa sababu maji yanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula na pia kurekebisha joto la mwili. Na nyuzinyuzi nazo ni muhimu sana katika usagaji au katika mmeng'enyo wa chakula. Hivyo ni muhimu mtu kupata vyakula vyenye virutubishi vya nyuzinyuzi. Ndugu mwanafunzi, sasa hebu tuangalie vyanzo vya virutubishi, aina mbalimbali za vyakula. Ndugu mwanafunzi, chunguza kwa makini picha hizi kisha orodhesha aina za virutubisho unavyoweza kupata katika kila aina ya vyakula vilivyoonyeshwa hapa chini. Ndugu mwanafunzi, jedwali lifuatalo linatuonyesha aina ya vyakula ambavyo ni vyanzo vizuri vya kirutubisho kinachoitwa madini. Tukiangalia jedwali letu hapa, tuna aina ya madini, vyakula vya asili vinavyotokana na mimea na vyakula ambavyo asili yake inatokana na wanyama. Tunaangalia madini aina ya calcium. Madini aina ya calcium yanapatikana kwenye mboga za rangi ya kijani, vyakula vya asili ya jamii ya kunde, kwa mfano kama choroko, mbaazi, maharage. Hivyo ni vyakula vya jamii ya kunde. Vyakula vya mizizi pamoja na matunda. Hivyo ndio vyanzo vikuu vya madini aina ya calcium, ambayo tulisema calcium inasaidia sana katika kuimarisha mifupa. Lakini pia katika vyakula vinavyotokana na wanyama au asili yake inatokana na wanyama, madini ya calcium tunayapata kwenye maziwa na bidhaa zinazotokana na maziwa, isipokuwa samaki na jibini. Kuna madini aina ya magnesium. Magnesium chanzo chake kikuu ni mimea jamii ya kunde pamoja na nafaka. Kuna madini aina ya potassium. Haya tunayapata katika vyakula vya jamii ya kunde na matunda yaliyokaushwa, ndizi pamoja na viazi. Madini aina ya zinki. Madini haya tunayapata katika vyakula vyenye asili ya jamii ya kunde pamoja na nafaka. Lakini pia madini ya zinki yanapatikana katika vyakula ambavyo asili yake ni wanyama, mfano nyama, maini pamoja na cheese. Madini ya chuma tunapata virutubishi vyake katika vyakula vya asili ya jamii ya kunde, mboga za majani zenye rangi ya kijani. Ndugu mwanafunzi, unatakiwa uwe makini na kuelewa hapa kwamba kirutubishi hiki kinapatikana katika mboga za majani zenye rangi ya kijani. Kwa mfano, kabeji ni mboga ya majani lakini haina rangi ya kijani.
Kwa hiyo utakapotumia ile umetumia, lakini hutapata madini hayo uliyokuwa umeyakusudia ya chuma kwenye cabbage. Na pia madini ya chuma yanapatikana kwenye vyakula ambavyo vyanzo vyake ni asili ya wanyama kama maini na nyama. Kuna madini joto. Madini joto haya tunayapata kwa wingi katika chumvi ya kawaida, chumvi ya mezani tunaita. Tunapata madini joto kwa wingi mle, na pia tunapata kutoka kwenye viumbe wa baharini kama samaki na wengineo. Ndugu mwanafunzi, jedwali lifuatalo linatuonyesha aina ya vyakula vyenye wingi wa vitamini. Jedwali letu linatuonyesha kipengele cha kwanza ambacho ni vitamin, cha pili ni vyakula vya asili ya mimea na cha tatu ni vyakula vya asili ya wanyama. Vitamin tunaangalia vitamin A. Hii inapatikana kwenye mboga zenye rangi nyekundu na matunda na mboga zenye rangi ya kijani. Na kwenye vyakula vya asili ya wanyama tunapata vitamin A kutoka kwenye mafuta ya samaki. Nadhani kwa wakina mama wanafahamu, na wakati mtoto anaweza akapelekwa hospitali au kliniki akaambiwa mama, mtoto apewe mafuta ya samaki. Yale yanasaidia kumpa mtoto kirutubishi cha vitamin A kwa wingi. Na pia vitamin A inapatikana katika maini, kiini cha yai, chizi pamoja na maziwa. Vitamin D inapatikana kwenye vyakula vya asili ya wanyama, mfano mafuta ya samaki, samaki, dagaa, kiini cha yai, maziwa na bidhaa zinazotokana na maziwa pamoja na jua la saa nne. Hizi zinasaidia kumpa mtu vitamin D. Tunaona vitamin nyingine ni vitamin E. Vitamin E inapatikana kwa wingi katika mafuta yanayotokana na mimea, mfano kama karanga, mafuta ya karanga, mafuta ya alizeti, mawese. Haya yanasaidia kutengeneza vitamin E, lakini pia kwenye mboga zenye rangi ya kijani, mfano majani ya kunde, majani ya maboga, mchicha, kule tunapata vitamin E kwa wingi. Lakini pia vitamin E inapatikana kwenye vyakula ambavyo vyanzo vyake ni asili ya wanyama kama jibini, mafuta ya samaki pamoja na mayai. Vitamin K tunaipata kwenye vyakula vya asili ya mimea kama cauliflower, spinach na mboga zenye rangi ya kijani. Na pia kwenye vyakula vya asili inayotokana na wanyama tunaipata vitamin K kwenye nyama pamoja na maini. Vitamin C hii tunaipata kwa wingi kwenye mboga za rangi ya kijani, matunda yenye rangi nyekundu kama karoti, machungwa kwa wingi na aina nyingine za matunda na mboga mboga, viazi na kadhalika. Kwa mfano, kuna tatizo linawapata watoto wengi walioko kwenye shule za bweni. Unakuta mtoto anaenda shule, anaporudi nyumbani anakuwa ametokwa na vidonda vingi mdomoni au mdomo umebadilika rangi, umekuwa nyekundu. Huyu amekosa vitamin C kwa sababu kule shuleni mara nyingi wanakula vyakula bila kupata mboga za majani au kupata matunda. Kwa hiyo unapomwona mtoto huko kwenye hali kama hii, ukampa tu matunda, machungwa kwa wingi, akala machungwa kwa wingi, embe, baada ya muda mfupi utaona ile hali inatoweka na anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Huu ni ukosefu wa kirutubishi cha vitamin aina ya vitamin C. Vitamin B1 au vitamin B1. Hii chanzo chake kikubwa ni nafaka Na vyakula vyenye asili ya jamii ya kunde, na pia kwenye vyakula vinavyotokana na wanyama kama maini, nyama na samaki. Hivyo ndio vyanzo vikuu vya vitamini B1. Tutaangalia vitamini B2. Chanzo kikuu cha vitamini B2 ni mmea kama uyoga, nafaka, vyakula vya asili ya jamii ya kunde na mboga zenye rangi ya kijani. Pia vitamini B2 inapatikana kwenye vyakula ambavyo vyanzo vyake ni wanyama, vitu kama maini, cheese, mayai, maziwa, nyama na samaki. Na vitamini B5 hii inapatikana katika vyakula vingi ambavyo vyanzo vyake vinatokana na asili ya mimea kama uyoga, nafaka, vyakula vya asili ya jamii ya kunde na mboga zenye rangi ya kijani. Na pia tunaipata hata katika vyakula ambavyo asili yake ni vyanzo vya wanyama kama maini, chizi, mayai, maziwa, nyama na samaki. Vitamin nyingine ni niacin. Hii inapatikana katika vyakula vya asili ya jamii ya kunde, viazi vitamu pamoja na mboga mboga. Lakini pia tunaipata katika vyakula ambavyo vinatokana na wanyama kama maini, nyama na samaki. Ndugu mwanafunzi, baada ya kuwa tumejifunza vyakula vyenye vitamin, sasa tutaangalia vyakula ambavyo vina wingi wa protein, mafuta na wanga. Jedwali lifuatalo linatuonyesha aina ya vyakula vyenye wingi wa protini, mafuta pamoja na wanga. Kirutubisho hiki cha protini pia kinapatikana katika vyakula vingi vyenye asili ya wanyama, vyenye asili ya mimea. Vyakula hivyo ni kama mimea ya jamii ya kunde, mfano maharage, dengu, choroko, kunde, mbaazi. Hivyo ni vyakula vya jamii ya kunde. Lakini pia hata karanga nazo zina protini kwa wingi. Na kirutubisho hiki pia kinapatikana kwenye vyakula vyenye asili ya wanyama kwa wingi. Kwa mfano, nyama, samaki, viumbe wa baharini, mayai, bidhaa zinazotokana na maziwa, wadudu wanaoliwa mfano senene, kumbikumbi, kamba na kadhalika. Hivyo ni vyanzo vikuu vya kirutubishi hiki cha protini. Kirutubishi cha mafuta kinapatikana katika mimea, mfano mbegu za mafuta kama alizeti, ufuta, karanga, lakini pia inapatikana katika vyakula ambavyo asili yake ni wanyama, vitu kama samli na mafuta yote yanayotokana na wanyama. Hivyo ni vyanzo vikuu vya kirutubishi cha mafuta. Wanga ni kirutubishi ambacho kinapatikana katika vyakula ambavyo asili yake inatokana na mimea. Nafaka zote kama mahindi, ulezi, mtama, mchele. Hivyo ni vyanzo vya wanga. Na vyakula vyenye mizizi kama mihogo, viazi vitamu na sukari pia. Hivi ni vyanzo vingi vya wanga. Mfano kama miwa na sukari. Kwa hiyo wanga inapatikana mle kwa wingi. Ndugu mwanafunzi, baada ya kuangalia vyanzo mbalimbali vya virutubishi vya aina mbalimbali, sasa tuangalie athari na ufumbuzi wa matatizo ya kilishe. Ndugu mwanafunzi, Baada ya kuwa tumejifunza vyanzo mbalimbali vya virutubishi, sasa taja matatizo makubwa yahusuyo lishe yanayoikabili jamii yako. Kuna matatizo makubwa manne ya kilishe yanayozikabili jamii zetu. Matatizo hayo ni kama upungufu wa wanga mwilini, upungufu wa chembechembe nyekundu za damu, upungufu wa vitamini A mwilini na upungufu wa madini joto. Baada ya kufahamu matatizo makubwa ya kilishe katika jamii, taja athari za matatizo haya na jinsi ya kukabiliana nayo. Ndugu mwanafunzi, sasa tutachambua athari na ufumbuzi wa matatizo makubwa ya kilishe katika jamii yetu. Athari za upungufu wa utomwili na wanga mwilini. Mtu anapokosa wanga mwilini anakosa nguvu, na akikosa nguvu, uwezo wa kufanya kazi unakuwa mdogo au unapungua. Hivyo kazi katika jamii hazifanyiki ipasavyo, na hivyo taifa hubaki maskini kwa sababu uzalishaji umepungua. Lakini athari nyingine ni kiasi kikubwa cha fedha kutumika kununulia madawa. Fedha ambazo labda zingegharamikia mipango mingine ya maendeleo ya nchi au ya jamii, basi inaenda kununua dawa kwa ajili ya kutibu watu wenye matatizo mbalimbali ya kiafya katika jamii. Athari nyingine ni kwamba husababisha vifo vingi hasa vya watoto na kina mama wajawazito. Unakuta watoto wengi wanakufa, lakini ukiangalia tatizo kubwa ni kwamba wamekufa kutokana na utapiamlo, wamekosa virutubisho fulani muhimu katika mwili. Na hata kina mama wajawazito nao unakuta wanapoteza maisha, kwa sababu unakuta mama amebeba mimba, anahitaji apate lishe ya kutosha ili msaidie yeye na mtoto aliyeko tumboni, lakini hajapata virutubisho sahihi. Kwa hiyo unakuta anapoteza maisha. Lakini pia maendeleo ya watoto shuleni yanakuwa hafifu au mabaya, kwa sababu mtoto amekosa virutubisho fulani, leo atakuwa ni mgonjwa, labda haji shule, anajisikia vibaya, au pengine ana njaa, hajashiba vizuri, haji shule. Kwa hiyo mahudhurio yanakuwa sio mazuri kwa sababu ya matatizo hayo au athari hizo za ukosefu wa virutubisho fulani katika mwili. Ndugu mwanafunzi, tuangalie athari za upungufu wa chembechembe nyekundu za damu. Athari zake ni kama hizi: hupunguza uwezo wa kujifunza, kwa sababu mtu anapokuwa na damu kidogo, mwili wake haufanyi kazi vizuri na hata uwezo wake wa kufikiri pia unakuwa ni mdogo. Lakini pia upungufu wa chembechembe nyekundu za damu huathiri hata ukuaji wa mtoto wa kiakili. Mtoto anapokuwa na upungufu wa chembechembe hizi, hata akili yake nayo inakuwa haikui vizuri. Kwa hiyo hata ujifunzaji wake nao unakuwa sio mzuri. Huathiri pia uzalishaji, hivyo jamii inabaki ikiwa maskini. Lakini pia huathiri ukuaji wa mimba na afya ya mama mjamzito. Mama anapokuwa mjamzito akawa na upungufu wa chembechembe nyekundu za damu, utakuta mimba, yani kile kiumbe kilichoko kule tumboni, hakikui kama inavyotakiwa. Inakuwa kama mtoto yule kule ndani amedumaa. Hivyo huongeza vifo vya watoto wachanga na akina mama wajawazito. Lakini pia huathiri, kusababisha athari kubwa kwa afya za wanawake na watoto, ikiwemo kuzaliwa watoto njiti, watoto kuzaliwa na uzito mdogo na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana mama anapokuwa mjamzito kuhakikisha kwamba anapata lishe sahihi na kwa uwiano sahihi ili mtoto aliyeko tumboni aweze kukua kwa uwiano unaotakiwa. Ndugu mwanafunzi, sasa tuangalie mbinu mbalimbali za kutatua upungufu wa wanga mwilini. Mbinu mojawapo ni kuimarisha masomo na kampeni za afya, chakula na lishe katika jamii yetu. Kwamba jamii zetu ziwepo kampeni zifanyike, jamii zetu zielimishwe kuhusu chakula, lishe na umuhimu wake katika jamii. Pia kuelimisha jamii juu ya chakula na lishe na usafi kwa njia ya vyombo vya habari na mawasiliano. Kwamba kwa kutumia vyombo vya habari na mawasiliano, basi jamii ielimishwe kuhusu chakula na lishe pamoja na usafi. Kuongeza huduma bora nchini kama vile maji safi, kliniki za kina mama na watoto, mazingira bora na mawasiliano. Nadhani hili litasaidia sana katika kupunguza matatizo yanayotokana na upungufu wa wanga mwilini. Lakini pia kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Tutakapozalisha mazao ya chakula kwa wingi na chakula kikaa kwa wingi katika jamii yetu, ninaamini kabisa kwamba tutakuwa na jamii bora yenye afya bora inayojitosheleza kwa chakula na kwa mahitaji mengine. Ndugu mwanafunzi, sasa tuangalie mbinu za upungufu wa madini ya chuma pamoja na wekundu wa damu. Maziwa ya mama, hiki ni chanzo kizuri cha madini ya chuma ukilinganisha na maziwa mengine. Kwa hiyo ni muhimu mtoto anapozaliwa akanyonya maziwa ya mama ya kutosha, kwa sababu hiki ni chanzo kikubwa cha madini ya chuma. Lakini pia ulaji wa chakula mchanganyiko, vyakula vyenye wingi wa vitamini na wingi wa madini. Kama tulivyoangalia kule nyuma, tumeona kwamba kuna kwenye mboga mboga za majani na matunda na baadhi ya vyakula vinavyotokana na asili ya wanyama tunapata madini ya chuma kule kwa wingi. Kuwapa wanawake madini ya chuma na asidi ya foliki ya nyongeza, hasa mama anapokuwa mjamzito, apatiwe madini ya foliki ya nyongeza kwa ajili ya kuimarisha afya yake. Kudhibiti maradhi kama malaria, kutumia dawa za kutibu minyoo na kadhalika. Hakikisha kwamba kila baada ya miezi mitatu mama au watoto au jamii yako imepata dawa za kutibu minyoo. Kuongeza virutubishi kwenye vyakula, hasa virutubishi vyenye vitamini pamoja na madini. Kwa mfano, mama anapoandaa uji wa mtoto au hata mashuleni wanapopewa watoto chakula, kwa mfano kama uji, basi wahakikishe kwamba unga ule umetengenezwa na kuongezewa virutubishi vitakavyosaidia kuongeza madini na vitamini katika miili ya watoto. Usindikaji wa vyakula na pia kuchachusha chakula au kuotesha na kadhalika. Ndugu mwanafunzi, tuangalie sasa upungufu wa vitamini A mwilini. Mtu anapokosa vitamini A mwilini, mambo haya hutokea kwake: kutokuona vizuri hasa wakati wa usiku, vidonda kwenye sehemu nyeupe ya jicho, lakini sio kwenye jicho tu, hata katika sehemu zingine za mwili, kwa mfano mdomoni, mtu anaweza akatokwa na vidonda mwilini, upele. Haya yote yanasababishwa na upungufu wa vitamini A. Na penginepo mtu akapata upofu kabisa wa kudumu. Shangaa ghafla mtu amekuwa kipofu, kumbe tatizo amekosa kirutubishi hiki cha vitamini A. Lakini pia ongezeko la vifo. Utatuzi wa upungufu wa vitamini A. Maziwa ya mama ni chanzo kizuri cha vitamini A. Kula vyakula vingi mchanganyiko, kula vyakula vingi vyenye wingi wa vitamini A, kwa mfano maembe, mapapai, karoti, viazi vitamu vyenye rangi ya njano, wengi wanaviita viazi lishe. Hivi ni vyanzo muhimu sana vya vitamini A na vinapatikana kwa wingi tu katika jamii yetu. Kuwapa watoto vidonge vya nyongeza ya vitamini A na wanawake wajawazito na watoto wachanga. Muhimu wanapoenda kliniki wakapatiwa vidonge hivi vya vitamini A kwa ajili ya kuwasaidia kuongeza kirutubishi hiki cha vitamini. Pia kudhibiti maradhi na kuongeza virutubishi kwenye chakula. Kwa mfano nimesema unapoandaa unga wa uji, unaweza ukaweka nafaka zako kama mahindi na ulezi au mtama, lakini pia ukaweka viazi vitamu vilivyokaushwa, ukaweka ndizi zilizokaushwa. Hizi pamoja na viazi vile vya rangi ya karoti vitasaidia sana katika kuongeza vitamini A katika lishe yako au katika chakula chako. Kusindika vyakula na kukausha vyakula kwa kutumia jua. Pika mboga mboga kwa kutumia mafuta ya kula. Kwa mfano unapika mboga yako ya mchicha au spinach, unaunga na mafuta kidogo ya kula, mfano mafuta yako ya alizeti. Tuangalie athari za upungufu wa madini joto mwilini. Ndugu mwanafunzi, chunguza kwa makini picha hii. Je, umeona nini na kinatokana na ukosefu wa kitu gani? Ndugu mwanafunzi, athari zitokanazo na upungufu wa madini joto mwilini ni pamoja na matatizo ya uzazi, udumavu wa mwili na akili. Tunaposema udumavu wa mwili na akili, unaweza ukamkuta mtoto ana miaka 2 lakini anaonekana kama mtoto labda wa mwaka mmoja au mtoto wa miezi 9. Amedumaa, hakui. Huyu amekosa madini joto. Umbo dogo la mwili pamoja na utahira, ukiziwi na kadhalika. Mtu anapokosa madini ya joto anaweza akawa tahira, lakini umbo lake pia nalo likawa dogo au akawa kiziwi. Uharibifu mkubwa wa ubongo na kupungua kwa uwezo wa akili na pia kupungua kwa tija kiuchumi. Mbinu za kutatua matatizo au tatizo la madini joto mwilini. Ndugu mwanafunzi, ili kutatua tatizo hili tunatakiwa kufanya haya: tuongeze virutubishi kwenye vyakula ambavyo ni kama madini joto kwenye chumvi. Ulaji wa vyakula vinavyotokana na viumbe wa baharini na matumizi ya chumvi yenye madini ya joto. Chumvi unayotumia hakikisha kwamba ina madini ya joto. Ndugu mwanafunzi, baada ya kuwa tumeangalia na kutambua kanuni za lishe, naomba tufanye zoezi hili.
Na ndugu mwanafunzi, nadhani unaweza kujipima kwa matokeo ya mafunzo yaliyokusudiwa kukufikia kwa kujibu maswali yafuatayo. Swali letu la kwanza. Nini tofauti kati ya maneno haya yafuatayo? Chakula, lishe, virutubishi na utapiamlo? Swali letu la pili. Virutubishi vina umuhimu gani katika mwili? Swali letu la tatu. Eleza vyanzo vya virutubishi mbalimbali ulivyojifunza vinavyopatikana katika jamii yako. Na swali letu la nne, eleza athari na ufumbuzi wa matatizo makubwa ya kilishe katika jamii yako unamoishi. Asanteni kwa kunisikiliza.